Limited ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Baker's Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV, karibu sana kwenye asubuhi njema ya Africa TV, kipindi bora kabisa. Na leo ni Jumapili, kwa maana hiyo ni asubuhi njema ya Jumapili. Maana jana tulikuwa na asubuhi njema ya Jumamosi na leo hii ni asubuhi njema ya Jumapili. Utakuwa nasi kwa takriban saa 2 tofauti na ilivyokuwa jana kwenye asubuhi njema ya Jumamosi ambapo huwa tunakuwa pamoja kwa saa moja.
Mm.
Leo tutakuwa pamoja kwa saa 2 zenye vipengele vitatu, ambapo kama kawaida tutaanza na Uislamu mitandaoni, baadaye tutakwenda kwenye kipengele cha faidika na tutahitimisha na kipengele cha meza ya sheria. Leo kwenye faidika tutakuwa tukizungumza nafasi ya mwanamke kwenye mirathi, nafasi ya mwanamke kwenye mirathi, na ahidi ya kuwa utafahamu mengi sana sana ambayo ulikuwa huyafahamu kuhusiana na nafasi ya mwanamke kwenye mirathi. Lakini katika meza ya sheria leo tutakuwa naye shekhe wetu Sheikh Ibrahim Ghulam, ambapo tutazungumza naye kuhusiana na swala zima la uokotaji amana ya mtu kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu. Nini unatakiwa ufanye, taratibu zipi unatakiwa uchukue na vitu vingine vingi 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 kuhusiana na swala hilo la kuokota amana ya mtu kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu limekaaje. Una maswali yoyote kuhusiana na hilo, basi andae baadaye, wakati utakapofika inshallah utapata fursa ya kuweza kushiriki nasi kuuliza maswali hayo, nasi tutayawasilisha kwa Sheikh Ibrahim Ghulam. Mimi naitwa Rajab Msami.
Mimi naitwa Ayubu Mgema.
Kwa pamoja sisi ndio utakuwa nasi kwa hizi saa 2. Kwa sasa twende mapumziko, tukirejea moja kwa moja tutaingia katika kipengele cha Uislamu mitandaoni, kwenda kufahamu yapi ambayo yamewekwa sana katika kurasa za mitandao ya kijamii kwa takriban juma zima na yanayohusiana moja kwa moja na dini yetu adhim ya Uislamu.
Ndugu tusameheane, chuki tusiekeane, tusitete tupendane, ndiyo mwendo wa nabia, wala na tusitengane, kwa wema tushikamane.
Naam, unaweza ukatupata pia kupitia Facebook, Instagram na Twitter kwenye kurasa hizo za mitandao ya kijamii kama Africa TV2. Kote huko unaweza ukatupata kwa kutumia jina hilo, lakini kwa kutumia mtandao wa YouTube pia unaweza ukaweza kwenda kufuatilia mfululizo wa vipindi vyetu kule, vipindi vyote vya mubashara, lakini vipindi vyote pia ambavyo vinaruka kupitia kituo chako bora cha televisheni cha Africa TV2, vyote unaweza kufuatilia kupitia channel yetu ya YouTube ambayo inakwenda kwa jina la Africa TV Channel 2, CH2, Africa TV CH2. Tufuate kote huko ili uweze kufaidika mengi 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 kuhusiana na kituo chako bora cha televisheni cha Africa TV2. Kwa sasa Moja kwa moja tuende katika kurasa za mitandao ya kijamii ili tuweze kuona kuna mambo gani yanayohusiana na Uislamu ambayo yamewekwa kwa takriban juma zima. Kwa kwanza ni ada yetu, huwa tunaanza na ukurasa wetu wa Instagram wa Africa TV2, na leo tunaanza na post ya tarjama, tafsiri ya Quran, na post ambayo imewekwa ni tafsiri ya Surat Al-Sharh aya ya 8, wa ila rabbika farghab, na kwa Mola wako peke yake weka matumaini yako. Na kwa Mola wako peke yake weka matumaini yako. Caption inasomeka tarjama, na Mola wako mlezi ndiyo ushughulike naye.
Ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala akitukumbusha jambo sisi wanadamu. Wapo watu ambao huamini katika masuala mengine, wanaamini tofauti na kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini kwa tafsiri ya aya hii, na Mola wako mlezi ndiyo ushughulike naye, ambayo nasema na kwa Mola wako pekee yake weka matumaini yako. Hakuna mwingine ambaye unatakiwa utumaini kwa kila kitu isipokuwa ni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sawa sawa,
Na
tukiendelea kusonga mbele katika kurasa wetu huo huo wa Instagram, kuna posti ya Hekimika. Unaweza kutupitisha Sheikh Ayub kwenye posti hiyo ya Hekimika ambayo imewekwa pia katika ukurasa wetu wa Instagram wa Africa TV2.
sawa, katika Hekimika kuna posti hapa inasema, badala ya kuhofia nini watasema, weka juhudi kufanya yale yatawashangaza. Badala ya kuhofia nini watasema, weka juhudi kufanya yale yatawashangaza. Na caption inasema, kadiri unavyotumia muda na fikra katika unayohofia, ndivyo unavyopoteza nguvu ya kufanya lile unaweza kulifanya hata kwa juhudi ndogo.
Posti ya Hekimika leo ni miongoni mwa posti bora kwa sababu ni motivational, ni posti ambayo inainua ari za watu, inahamasisha watu kufanya kuthubutu kufanya mambo ambayo wanayofanya, kama ambavyo wanaona, badala ya kuhofia nini watasema, usiwazie watu watazungumza nini, weka juhudi kufanya yale ambayo yatawashangaza hao watu.
Hamasa, naam. Yatawashangaza.
Tukiendelea kusalia katika ukurasa wa Instagram wa Africa TV2, kuna clip ambayo imewekwa pia katika ukurasa wetu wa Instagram wa Africa TV2, na ni clip ya anaonekana Sheikh Nurdin Kishk, ambapo akiwa katika moja ya miongoni mwa vipindi vya live ambao vinaruka kupitia Africa TV, na ni clip ambayo alikuwa akizungumzia haki ya kwanza kwa mwanamke kwa mumewe. Haki ya kwanza kwa mwanamke kwa mumewe.
Kwa mumewe.
Sheikh Nurdin Kishk ndio hiyo amezungumza kwenye clip hiyo. Hebu twende tukaiangalie clip hiyo, alafu tutaweza kuelewa zaidi nini kile ambacho Sheikh alikuwa akikizungumza. Unajua alifanya, ilikuwa ni kwenye kipindi cha Niashirie na mada ilikuwa ni haki za mume, kitu kama hivyo. Tulisha kufanya sisi hapa kupitia meza ya sheria.
Naam. Meza ya sheria.
Kwenye Niashirie pia walifanya, mada ilikuwa ni ya haki za mume, kitu kama hicho, haki za mume au haki za mume ambao ni wajibu wa mke, maana hivi vitu vinakwenda sambamba, vinakwenda kinyume.
Vinaenda sambamba.
Twende tukaitazame clip hiyo, alafu tutarejea kuitazama, kuizungumza zaidi.
Mfano, haki nambari 1 ni taa, at-taatu. Mwanamke, mke na mwanamke wa Kiislamu anayo wajibu kumtii mume wake,
Kumtii, ana uwajibu wa kumtii mume wake.
wa kumtii mume wake. Haki ya mume kwa mke ni mke amtii mume, mke amsikilize mume, mke amheshimu mume, mke amtii mume.
Ndio. Aha.
Kwa nini amtii mume? Hivi ndivyo Qur'ani na Sunna ilivyotufundisha kwamba wanawake wawatii waume zao.
Twaa kwa mume ndio jambo la kwanza kabisa, na hii haki ya kwanza,
Naam.
ya mume manake ni mke kumtii, ndio, na kinyume ndio wajibu wa kwanza wa mke kwa mumewe. Ni wajibu wake mke kumtii mumewe, na kwenye twaa hapo ndio vitapatikana, nadhani haki nyingine zote zitaingia hapo, kwa sababu mtu anayemtii mume maanake hatofanya jambo ambalo halimpendezi, hatofanya jambo bila ruhusa ya mumewe, yani
Halimpendezi, hatotoka nyumbani kwake, hatoingiza mtu. Kwa hiyo ni moja kati ya haki kubwa
sana sana ndio haki ya msingi, au kinyume ndio wajibu wa msingi kabisa wa mke kwa mumewe.
ambayo inajengwa.
Kwa hiyo wake zetu, dada zetu, shangazi zetu, mama zetu, hili ni la msingi sana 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 sana. Na kwa wewe ambaye hukupata fursa basi ya kufuatilia vipindi vizuri vizuri kama hivi ambavyo vinapatikana kupitia Africa TV, unaweza ukaenda kwenye ukurasa wetu, kwenye channel yetu ya YouTube ambayo inafahamika kama Africa TV Channel 2, na utakuta vipindi vyote hivi ambavyo viliruka kupitia Africa TV2, na wewe hupata fursa ya kuvitazama na utakuwa huru kuviangalia kwa namna na kwa nafasi yako ambayo unayo.
Sawa sawa, na pia inawezekana na anajiuliza Niashirie ni kipindi gani? Niashirie ni kipindi kizuri ambacho kinaruka kila siku ya Alhamis baada ya vijana pale, muda unaofika huwa ni kipindi cha Niashirie. Kwa hiyo unaweza pia ukafuatilia kipindi hiko moja kwa moja. Sheikh Rajab, tuendelee kusoma vile ambavyo vimeandikwa katika mitandao ya kijamii, na moja kwa moja tuna utaratibu wa kauli za wema waliopita, na wiki hii tumeamua tumtazame Imam Shafi.
Naam. Ndio Imam Shafi'i rahimahullah.
Naam. Na katika posti ambayo baadhi ya kauli zake ni hii, inasema: natamani viumbe wajifunze toka kwangu elimu na wala kisinasibishwe kwangu chochote katika elimu hiyo. Ni maneno ya Imam Shafi ambayo caption yake nasema, wema waliopita walikuwa ni wenye kuogopa sana kusifiwa, hata walifika daraja za ukweli wa kiimani na kufanya matendo kwa ajili ya Allah pekee, na hata kutamani kutoonekana hata wakifanya ibada zisizoweza kufichika. Sisi swali sasa hii, sisi tunafanya juhudi gani kufikia katika theluthi ya daraja hizi?
Kauli hii ya Imam Shafi'i rahimahullah inazungumzia jambo moja zito sana. Wengi huwa tunachukua elimu kwa watu kana kwamba wale watu ndio wamezungumza yale maneno, au ndio wameamrisha yale maneno, au tunaweka na kusalenda ufuasi moja kwa moja kwa wale watu.
Ndio.
Ndio Imam Shafi rahimahullah alikuwa akihofia hili, ndio anasema natamani viumbe wajifunze kutoka kwangu elimu na wala kisinasibishwe kwangu chochote katika elimu hiyo, kwa sababu elimu hiyo sio ya kwake, anajua kabisa ni elimu ambayo inazungumzia dini ya Allah, ni qala Allah qala Rasul.
Ambayo yeye anapitia.
Kwa anasema visinasibishwe chochote na kwake, kwa sababu hivi vitu hajasema yeye, watu wajifunze tu kwake, ambayo yeye anawafundisha watu wachukue elimu tu kutoka kwake, basi wasimnasibishe na ile elimu
Kutokana na yale ambayo yeye ana, lakini wasimnasibishe. Na katika caption pia Rajab hapa kuna jambo zuri. Wema waliopita walikuwa ni watu ambao hawataki kusifiwa. Ni suala ambalo kwa 90% binadamu wa siku hizi ndio wanavyotaka.
kabisa. Wema waliopita mara nyingi walikuwa wakifanya mambo kwa ikhlas, wanafanya vitu kwa ajili ya Allah, tofauti na zama tulizokuwa nazo.
Kwa lillah, naam.
Cha msingi tumwombe Allah atujalie nyoyo zetu ziweze kujaa ikhlas na tuweze kufanya mambo kwa ajili ya nyoyo zetu na kwa ajili yetu sisi wenyewe, kumpelekea ibada hizi Allah tabaraka wa taala na si vinginevyo.
Amin. Na hilo ndo muhimu. Amin. Amin, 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 amin.
Na kwa posti hiyo ya kauli za wema waliopita, posti hiyo inatukamilishia katika post ambazo katika ukurasa wa Instagram wa Africa TV2, lakini ndio hali kadhalika ni katika yale ambayo tulikuwa nayo leo kwenye mtandao wa Instagram. Mengi mengi tunafahamu yamepostiwa sana kuhusiana na dini yetu adhim ya Kiislamu, lakini machache tuliokuletea katika mtandao wa Instagram ni haya ambayo yalikuwa katika ukurasa wetu wa Instagram wa Africa TV2.
Sana, hususan naam, naam.
Na leo bwana, kutokana na mambo kwenye Facebook, leo hatutokuwa na jambo lolote kutoka katika mtandao wa Facebook, na moja kwa moja tunakwenda katika ukurasa wa Twitter.
Ndio.
Kwenye Twitter tuna Twitter ambayo imewekwa na Sheikh Isa Othman Isa katika mfululizo wa tweet zake za nasaha za waja wema. Hashtag inakuwa ni nasaha za waja wema.
Za waja wema.
Anasema amali inayopendeza zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu baada ya faradhi ni kumfurahisha Muislamu mwenzio
Amali inayopendeza zaidi hii. Na ni moja kati ya amali ambayo pia tumeisahau.
sana.
Tupo watu ambao alhamdulillah tunajinasibisha sana na Allah, lakini tunalisahau hili kufurahisha Waislamu wenzetu. Hili ni moja kati ya jambo kimsingi, kila siku linavyozidi kuenda linapotea. Yanabaki tu yale mapenzi ya kuzungumza, Rajabu mimi wewe rafiki yangu na kutunuku, lakini si katika matendo. Ni kawaida pia kuona Rajabu wewe una matatizo mimi nikafurahia. Ndo tupo katika zama hizi.
Hata ukionyesha, unaweza ukaonyesha kwa kuonyesha kama unahuzunika, lakini moyoni pia ukawa unafurahia. Ndio katika zama ambazo tulizonazo. Lakini Sheikh Isa Othman Isa kupitia katika mfululizo wa posti zake za nasaha za waja wema, yeye anasema amali inayopendeza zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu baada ya fardhi ni kumfurahisha Muislamu mwenzio.
Jambo zuri na ni moja kati ya jambo bora ambalo kila Muislamu kupitia Asubuhi Njema leo ya tarehe 21 bila shaka tuchukue hili. Kitu kizuri kumfurahisha ama kuhakikisha naye Muislamu mwenzio anatabasamu. Na bila shaka Sheikh Rajab, sasa mimi nikupeleke pia katika kurasa hizo hizo za tweet ambao ndugu zetu Tanzania Muslim wanataka kutujuza dua ya kuomba Mwenyezi Mungu vitu hivi sita. Yaani ni moja kati ya vitu vikubwa mimi nilivyosoma nilipata kufaidika, na ni vitu ambavyo tunaishi navyo, lakini tunatakiwa pia tuvisogeze na kuviomba kila siku. Anasema, ewe Muislam, unatakiwa uombe dua ya kumuomba Mwenyezi Mungu vitu hivi sita. Kitu cha kwanza, hidaya, yani maana yake ulinzi kutoka kwa Allah. Kitu cha pili, maghfira, msamaha toka kwa Allah. Kitu cha tatu, nusura, msaada kutoka kwa Allah. Kitu cha nne, kubulia, Allah apokee dua zako. Kitu cha tano, afitah, akubali afya njema.
Kubuli.
Kitu cha sita, hifadha, ulinzi toka kwa Allah.
Hidaya ni ulinzi toka kwa Allah na hifadha ni ulinzi kutoka kwa Allah.
Tofauti ni nini hapo?
Ndio maana nikazitaja. Kuna ulinzi wa kulindwa kama kulindwa, na kuna ulinzi wa kuendelea kulindwa. Yaani maana yake wewe unalindwa kutokana na wewe ulivyo. Unalindwa kutokana na wewe ulivyo. Alafu yani uko wewe tu kama wewe Ayub. Umeshanielewa? Alafu kuna kulindwa ni kurahisishie huku.
Okay.
Kuna kulindwa ile sasa wewe na majambo yako na vitu vya, yani ile kupata hifadhi ya Allah.
Aha, na vitu vyote vinavyokuzunguka. Alafu kuna ile mimi kama mimi binafsi. Lakini hapa ina
Manake ukidhuriwa wewe kuna ulinzi wa wewe kama wewe. Alafu kuna ulinzi ambao wewe unapewa na kile chochote ambacho kikidhuriwa wewe pia utakuwa unadhurika.
maana yake hapa kuna yangu binafsi, nimekuelewa vizuri Rajab. Na alafu kuna familia yangu. Kuna ninavyovimiliki gari, nyumba, watoto.
Una exactly. Mali hii.
Basi mimi nimefaidika hapa pia. Nilikuwa sijui hiyo.
Kwa maana hiyo sasa, ndugu zetu huwa wanatukumbusha hivyo kwamba katika miongoni mwa mambo ya msingi sana ambayo unatakiwa umuombe Allah tabaraka wa taala ni vitu sita: hidaya, maghfira, nusra, kubulia, afita na hifadha.
Hifadha.
Yani kuomba ulinzi kutoka kwa Allah, msamaha kutoka kwa Allah, msaada kutoka kwa Allah, na kuomba kupokelewa dua zako na Allah, na kuomba afya njema kutoka kwa Allah, na pia kuomba ulinzi kutoka kwa Allah. Ni maneno mazuri sana hayo kutoka kwa ndugu zetu wa Tanzania Muslima kutoka katika ukurasa wao wa Twitter ambao walikuwa wametweet jambo hilo. Kwa sasa kwa post au tweet hiyo ya ndugu zetu wa Tanzania Muslima ndio wanatukamilishia katika machache sana miongoni mwa mengi ambayo tulikuwa nayo au tumepata kuyaona katika kurasa za mitandao ya kijamii yanayohusiana na dini yetu adhim ya Uislamu. Miongoni mwa mambo ambayo yalikuwepo lakini hatukuyaweka kwa sababu ya muda na kwa sababu tuliyasema sema sana, ni ikiwemo pia na jambo la yule bwana kurejesha zile milioni 150 alizoziokota.
Bwana makarejesha mzigo bwana.
Ni miongoni mwa mambo ambayo yamesemwa sana na yanayozungumzia Uislamu Moja kwa moja, na yameleta picha nzuri, yameuwakilisha ama yameuwasilisha Uislamu kwa jamii katika picha nzuri,
Kwamba ni dini ya namna gani? Yes.
katika namna ambayo ni namna chanya. Umeshanifahamu? Yani hajafanya yule vingine isipokuwa ni Uislamu wake, yani hajafanya yule isipokuwa na mwenye alikiri kwamba mimi nafanya hivi, sitaki kuuza sura, sitaki, nafanya kwa mujibu sheria ya dini ya Kiislamu inavyonielekeza, inavyonitaka nifanye, na ninafanya kwa ikhlas.
Sababu ya imani niliyokuwa nayo. Ninavyotaka. Hivi unajua Rajab, kupitia yeye inawezekana kuna watu wengi wamesilimu. Kwa kutokana na hilo ambalo umetoka kulizungumza, yani amewakilisha, umeongea vizuri sana, amewakilisha moja kwa moja kwamba Uislamu ni dini ya namna gani.
Wallahu aalam.
Kwa hiyo ni moja kati ya jambo zuri.
Iko hivi, na kwa sababu alikiri, yani alikiri kwa kwamba mimi, unajua mtu mwingine angeweza kusema tu ametoa, yani amerudisha, watu wakasema ah, jamaa ana roho nzuri, jamaa masha, lakini amesema kabisa mimi nafanya hivi kwa sababu sheria inanitaka nifanye hivi.
Ninataka kufanya hivi.
Toka wanatangaza sema sheria inanitaka nitangaze mwaka mzima mpaka atakapopatikana mwenyewe. Na mimi na kanasema watu wananipigia simu wananipongeza, mimi nafanya hii ndio sheria inavyohitaji, wala sistahili pongezi, na ninafanya kwa ikhlasi, sifanyi ili watu wajue, ili nipate pongezi, ili watu wanisifie.
Kwa sababu nimetimiza wajibu wangu.
Kwa hiyo hilo pia ni miongoni mwa yale ambayo yamezungumzwa sana sana kuhusiana na dini yetu adhimu ya Uislamu katika juma hili. Kwa sasa tutakwenda kupata mapumziko, alafu tukirejea tutakwenda moja kwa moja kwenye kipengele cha Faidika, ambapo tutakwenda kuona ama kuzungumza kuhusiana na nafasi ya mwanamke katika mirathi. Kwa sasa tuende mapumziko, alafu tutarejea.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapendwa mnaotizama African TV, ujumbe huu naupeleka katika kila moyo wa binadamu anayependa kujiwekea akiba siku ambayo mali na watoto haitofalia kitu, yauma la yanfa'u malun wala banun. African TV kama mnavyoelewa inahitaji juhudi ya kila mmoja wetu. Kwa hivyo ninawaombeni, na hii ni kama sadaka jaria, kwa sababu zile ilmu zinazopeperushwa na mambo ya khairi yanayopeperushwa ambayo yanawafikia mamilioni ya watu, wewe pia hukosi malipo katika khairi kama hiyo. Kwa hivyo hiyo mitandao ambayo itajitokeza hapo chini yote, ya Tigo, ya Airtel, ya Zentel, yote ndiyo mbinu ya kuutuma mchango wako kusaidia Africa TV. Fanya hivyo na chukua ujumbe huu uwafikishie wale marafiki zako. Asa Allah subhanahu wa ta'ala aweke katika mizani ya mema yako unayoyatenda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يفيض القلب إيمانا ويبقى العقل حيرانا، يقول الدهر حكمة.
Karibu tena baada ya mapumziko hayo mafupi. Kama ndiyo kwanza unajiunga nasi, hii ni Asubuhi Njema ya Africa TV, na tayari tumeingia katika kipengele cha Faidika ambacho tangu awali nilikueleza kuwa leo tutazungumza kuhusiana na nafasi ya mwanamke katika mirathi. Na tunafahamu sisi tunapozungumza mirathi tunazungumzia mirathi kwa mujibu wa sheria ya Uislamu, kwa sababu ikitajwa mirathi kwa Muislamu basi bila shaka ndiyo mirathi hiyo, hakuna mirathi nyingine yoyote inayotambulika kinyume na mirathi hiyo. Hilo ndilo ambalo tutakwenda kulitazama leo kupitia Faidika ya Africa TV, na leo tutakuwa naye Sheikh wetu Yusuf Maspoti Katika kulitazama hili. Nikusihi sana ufuatilie kwa makini sana dakika hizi takriban 30 ambazo tutakwenda kulizungumza hili. Ni kutoe shaka, tunakueleza kuwa baadaye utapata fursa pia ya kuweza kushiriki nasi kwa kupiga simu kuuliza chochote kile kuhusiana na ambacho utakisikia hapa kutoka kwa Sheikh Yusuf Maspoti. Nikusihi uwe msikivu ili uweze kufaidika kama kipengele chenyewe kilivyo. Sheikh Yusuf, karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana sana sana.
Shukran.
Leo tunazungumza jambo, mimi napenda nitumie lugha hii, jambo zito kidogo. Na nasema jambo zito kwa sababu ya mambo mawili. Jamii zetu mara nyingi sana, wakati natambulisha mada nimesisitiza sana kuwa mirathi, sisi ikitajwa mirathi kwa Muislamu yoyote, manake mirathi itakuwa ni kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu, ndiyo mirathi kwa kile. Lakini katika jamii zetu na mambo haya mara nyingi sana yanaendeshwa nje ya sheria ya Uislamu, ama kwa kutokujua, lakini ama kwa kukwepa mambo fulani fulani, inatokea sana. Ndio maana nasema jambo zito sana. Leo tunakwenda kutazama nafasi ya mwanamke kwenye mirathi. Kwanza kabisa, kwa nini nafasi ya mwanamke kwenye mirathi?
Asante sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Shukran sana ndugu mtangazaji, lakini pia ni wahabarishe watazamaji wetu kwamba kwa nini tumechagua mada hii ya nafasi ya mwanamke katika mirathi.
Naam.
Tumechagua mada hii ni kwa sababu ya kuona kuna mtafaruku au misunderstanding kubwa kwenye jamii kuhusiana na mirathi ya mwanamke katika Uislamu. Na ukiangalia kwamba miongoni mwa sababu za kuteremka aya za mwanzo za mirathi katika Suratu Nisa, sababu mojawapo ilikuwa ni kudhulumiwa mwanamke katika mirathi enzi za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mpaka ikasababisha Mwenyezi Mungu ateremshe aya, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, akasema yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhil unthayain, al-aya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Aya hizi ziko kwa upana zaidi, lakini nuzul ilikuwa ni sehemu ya mabinti ambao walielekea kudhulumiwa mali za baba yao. Ndio Mwenyezi Mungu akashusha aya hii kwa ajili ya kuonesha utaratibu madhubuti kabisa wa Kiislamu ambao unatakiwa ufatwe katika kugawa mali ya marehemu pale anapoondoka katika mgongo wa ardhi. Kwa hiyo hili limekuwa pana kwa sababu pia katika jamii zetu inaonekana kwamba sheria ya Uislamu imemminya mwanamke
Inamkandamiza la mirathi.
katika swala zima la mirathi.
Naam.
Lakini tufahamu tu kwamba sheria ya Uislamu imezingatia mambo mengi sana katika kumpa mwanamke kile kitu ambacho anastahiki. Huko nyuma hakuwa anapewa. Miongoni mwa makabila yaliona pia mwanamke akiachwa kwenye familia naye ni tarika, yani ni acho ambalo linatakiwa lirithiwe, sio kwamba yeye arithi, anatakiwa yeye arithiwe. Lakini sheria ya Uislamu ikaja kuondosha hizi biasness kwenye jamii na kuonesha kwamba mwanamke na yeye ana stihqaq zake katika mirathi. Na ndio maana tukachagua mada hii ili tuweze kuifahamisha jamii kwamba sheria ya Uislamu ndio sheria namba moja ambayo imempromote mwanamke aweze kupata kile ambacho anastahiki katika tarika ya mtu ambaye atakuwa ameondoka katika mgongo wa ardhi.
Shukran sana, na bila shaka ni maelezo yako yanasadiki kile ambacho nilianza kwa kusema kuwa ni mada nzito kidogo, lakini inshallah sisi tutaifanya kwa uwepesi wake, alafu tukipata wasaa zaidi tunaweza tukaangalia katika mazingira gani kupitia hapa hapa kituo chako bora cha televisheni Africa TV2 unaweza ukaipata mada hii kwa upana zaidi. Labda bila kupoteza muda tuanzie hapa kwenye hizi stahiki kwanza, maana kabla ya kusogea sana, kwanza tuanze hapa katika hizi stahiki, katika mazingira ya mtu tayari ameondoka katika mgongo huu wa ardhi, amebaki mwanamke. Tuanzie ngazi ya mke, alafu tutasogea huko pembeni. Tuanzie hapa katika stahiki.
Shukran.
Katika sheria ya Uislamu inamwangalia mwanamke katika nafasi tofauti tofauti. Inamwangalia mwanamke kama ni mama, lakini inamwambia ni mama endapo atakuwa aliyefariki ni mtoto.
Naam.
Lakini mwanamke huyu huyu anakuwa ni mke endapo ataifariki atakuwa ni mume.
Mume.
Right.
Mwanamke huyu huyu anakuwa ni dada endapo ataifariki ni kaka.
Naam.
Mwanamke huyu huyu anakuwa ni binti endapo ataifariki ni baba.
Ndapo Naam.
Sasa sheria imemwangalia katika sehemu tofauti tofauti, na kila mahala ambako imemwangalia kuna istihqaqi maalum ambayo mwanamke huyu anastahiki kwa mujibu ambavyo Qur'ani imetuongoza, lakini pia wanawachuoni wetu wa mirathi namna ambavyo walivyokuwa wamechamvua Qur'ani na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili kutuepesishia sisi na jamii zetu tuweze kumpa kila mtu haki yake katika acho ambalo maiti ameliacha. Kwa hiyo tunavyomwangalia mwanamke katika sehemu hiyo, tunamwangalia kwa mujibu wa sura mzima ya mirathi itakavyokuja. Kwa mfano, ikiwa amefariki baba akaacha mtoto wa kike, huyu ni binti. Akiwa peke yake ana stahiki yake, wakiwa wawili wana stahiki yake kwa mujibu wa mafungu ambayo yamewekwa kisheria.
Naam.
Lakini pia dada huyu anaweza, binti huyu anaweza akawa yuko na kaka yake wa kiume, pia ana namna yake ya kurithi.
Wa kiume.
Sasa tunaweza kama Mungu atajalia tukipata uwanja mpana zaidi tukachambua kwamba hakiwa peke yake anastahiki nini, akiwa na kaka yake anastahiki nini, wakiwa wa kike wawili, yani yeye na dada yake mwingine wanastahiki nini, kwa mujibu wa sheria ya mirathi ilivyokuwa imeelekeza.
Tukachambua hizi. Wanastahiki nini? Hiyo kama ni binti.
Naam, huyo ni binti, na pia anaweza kuwa ni mke.
Naam.
Sasa akiwa ni mke ana nafasi yake, tutaangalia sura mzima ilivyo. Kama marehemu mume wake ameacha mtoto, hata kama atakuwa hajazaa naye mke huyu, ili mradi marehemu ameacha mtoto, basi huyu mke anakuja kupata fungu maalum ambalo kisheria linaitwa thumuni. Thumuni ni 1 ya 8, yani mali mzima tunaigawa sehemu kuu 8, mke anapata sehemu moja. Na hii inazingatiwa na sheria hata kama wake wakiwa wawili au watatu au wanne, kwa mujibu wa sheria fungu lao ni thumuni katika acho la marehemu. Lakini kama itakuwa marehemu hakuacha mtoto yoyote yule, basi huyu mama anatoka kwenye thumuni anakuja kurithi robo ya mali ya mume wake, na kama watakuwa zaidi ya mmoja wa wake, basi watarithi ile robo, then watagawana wenyewe sawa sawa.
Na nikukatishe kidogo shekhe hapo. Katika mazingira sasa ya jamii zetu, miongoni mwa maeneo ambapo sheria ya dini ya Kiislamu hususan katika swala la mirathi inaonekana kandamizi ni miongoni mwa kigao hicho cha mke kurithi kwa mume.
Yeah.
Hii thumuni hii ndio inayotajwa sana kuonekana ni kandamizi, yani kuonekana ndugu wa marehemu wanataka kumdhulumu
Ndio. Natajwa sana.
Au anamnyanyasa.
mke wa marehemu, ndugu wa marehemu wanamnyanyasa mke wa marehemu. Kwa uzoefu wako Sheikh, unadhani kwa nini tumekuwa ama tumefikia hatua hii ya kukosa imani au kukosa imani na sheria yetu ya dini ya Kiislamu? Kwa sababu kumbe nakuita ni kukosa imani, kwa sababu sheria imeelekeza swala ni kufuata tu.
Ni kweli kwamba unajua Waislamu wengi hatuko tayari kuongozwa na sheria yetu. Yaani sheria yetu iliyowekwa hatutaki tutawale kwenye majumba yetu na kwenye maisha yetu kwa ujumla. Hivyo basi, inapopatikana mwanya wa kuwa mtu mmoja anaona kwamba yeye ananyanyasika kwa mujibu wa sheria, yani anaona sheria haimtendei haki, basi na wengine ambao walikuwa na dhana ile wanaingia pale katika kupromote ile kwamba sheria ya Uislamu inamkandamiza huyu mwanamke. Mwanamke huyu mke ambaye ametajwa hapa, mara nyingi sana inatajwa thumuni. Watu wengi fungu la robo la mke hawalijui, inatajika thumuni zaidi, yani 1 ya 8, kwa sababu mara nyingi mume anapofariki lazima ataacha mtoto.
Hawalitaji.
Yaani kigezo cha kupata thumuni ni mume kuacha mtoto wa kumzaa ye mwenyewe Haijalishi amemzaa na mke yule au alizaa na mke mwingine, ili mradi alizaliwa ndani ya ndoa. Sawa. Kwa hiyo mtoto anamhamisha mama yake au mke wa marehemu kutoka kurithi robo anakuja kurithi thumuni. Kwa maana uwepo wa mtoto unamsababisha mke arithi thumuni ya mali ya mume wake. Lakini kama mtoto yule asingekuwepo, mke angekwenda kurithi robo ya mali ya mume wake. Kwa maana mali ingegaiwa sehemu nne, sehemu moja katika zile nne angekuwa amerithi yule mke. Kwa hiyo tunataja sana thumuni, sio kwamba fungu la mke ni thumuni tu, liko robo, lakini kwa sura inavyokuja, endapo atakuwepo mtoto wa marehemu hapa, basi atamhamisha yule mke kutoka kwenye robo na kuja kurithi thumuni ya mali. Sasa wanaume wengi huwa wanafariki ikiwa wameacha mtoto au watoto, na ndio maana fungu la thumuni huwa linatajika sana, lakini sio kwamba fungu lake mke ni thumuni tu peke yake.
Linatajika sana.
Hapana, kuna fungu lingine robo, kama ilivyokuwa kwa mume. Mume akiondokewa na mke wake anaruhusiwa kumrithi mke wake nusu ya mali ya mke wake, lakini kama itakuwa mke hana mtoto. Lakini kama mke atakuwa na mtoto, mume anatoka kwenye nusu anakuja kurithi robo.
Mm.
Yeah. Kwa hiyo mke akiacha mtoto mume anahamishwa kwenye fungu la nusu ya mali ya mke wake, anakuja kurithi robo ya mali ya mke wake.
Anarudi kwenye robo.
Sasa shekhe, ni darasa pana, nikubaliane na hilo kama ambavyo tulivyosema, lakini hebu tutazame huyu mwanamke ambaye anarithi thumni katika mfano huu, ili tupate kuelewa kidogo, mtazamaji ambaye anatazama aondoke kidogo na kitu hiki ambacho nakitazama. Sisi Waislamu tunapenda sana kuweka vikwazo mbeleni katika masuala haya yenye sheria. Yupo mtu ambaye anatazama sasa hivi anauliza, nini sasa faida yake? Yaani kwa nini analisi thumni? Yaani maana yangu hekima gani hapa inapatikana mpaka imewekwa utaratibu?
Kuna hikma gani?
Kwa sababu tunaamini Uislamu ni dini ambayo imekamilika.
No.
Nini hekima ya haya yote ambayo yamepangwa katika sheria?
Swali zuri sana. Hikma ya haya ni kuangalia namna gani ambavyo na wengine ambao wameachwa na marehemu watakuja kurithi hii mali ambayo marehemu ameiacha. Tukisema kwamba apendelewe tu mke, lakini tufahamu kwamba marehemu ameacha watoto ambao inastahili zaidi watoto wapate zaidi acho la baba yao kuliko hata mke kwa mume wake, kwa sababu moja ya sababu za mirathi, tuna sababu tatu za mtu kumrithi mwingine. Kuna sababu ya kinasabu, sawa, na kuna sababu ya nikah kama hii ndoa. Huyu mke ameolewa tu, lakini anakuja kumrithi kwa sababu ya ndoa, na kuna sababu ya uwali ambayo kwa sasa hivi hatuiconsider sana kwa sababu hatuna masuala ya watumwa kama kipindi hicho. Ukimwachia huru mtumwa, sheria ilikuwa inazungumza kuwa ni wewe ni wali wa yule. Kwa hiyo kuna alwarathatu bil walaya. Sasa hivi hakuna. Sasa hii sehemu hii mwanamke sio kwamba sheria imempunja, hapana. Sheria imeangalia kwa jicho pana na kuona hii ndio stahiki yake. Hata maswali kama hayo yanakuja pia katika kipengele ambacho Mungu anasema yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhil unthayain. Lidhakari mithlu hadhil unthayain maana yake ni nini? Mtoto wa kiume kama itakuwa marehemu ameacha watoto wa kiume na wa kike, katika mirathi yao mtoto wa kiume anapata mbili, mtoto wa kike anapata moja.
Mm.
Watu wamekuwa na maswali mengi, just wote wako kwenye daraja moja.
Mm.
Ndio maeneo yote ambayo sasa hii mirathi hii, nafasi ya mwanamke katika mirathi hii ndio inaonekana inaminywa.
Yes, sawa. Inaminywa hapo. Ikiwa wote wako katika daraja moja, kwa nini mtoto wa kike apate moja na mtoto wa kiume apate mbili?
Mm. Pate mbili.
Wote si watoto hawa?
Wote ni watoto, unaona bwana. Sasa maswali yamekuwa mengi, lakini sheria inaangalia jicho pana sana. Nakupa mfano mmoja.
Naam.
Mtoto huyu wa kiume, endapo baba atakuwa amefariki, kama babu hayupo, tambua kwamba uwalii wa binti unarudi kwa kaka yake kwa mujibu wa sheria.
Naam.
Sawa? Kaka yake huyu katika kuwa ni walii, sio kwamba tunamuita tu walii kwa kumuita tu, hapana, anabidi a play part ambayo alikuwa ana play baba yake. Sehemu kubwa ile pale ya baba yake awe yeye, al-akhul kabiru kal abi.
Yeah.
Kaka mkubwa ni kama baba katika familia pale baba anapokuwa ameondoka.
Baba.
Kwa hiyo kama itakuwa kuna maandalizi yoyote, mtoto wa kiume ndo atahusika.
Mm.
Kama kutakuwa sijui kuna hiki, yule mtoto ambaye ni wali ndo atahusika, ambaye ni kaka yake.
Mm. Mm.
Ukirudi tena amekwenda kwenye ndoa, Atuombei, bahati mbaya imetokea ndoa imevurugika, anarudi kwa nani? Kwa kaka yake.
Kwa kaka.
Matumizi yake juu ya nani? Kaka yake.
Kaka.
Uangalizi wake wa kila kitu unakuwa juu ya nani?
Kaka.
Hiyo ni maangalizi madogo tu ya sheria, lakini kuna upana zaidi ambayo sheria imeangalia kwa nini imemboresha mtoto wa kiume dhidi ya mtoto wa kike, kwa sababu ya majukumu ambayo mwanaume anakuwa nayo. Lakini tambua kwamba huyu wa kike yeye anaenda tu kuolewa, huyu anataka aoe, anatoa mauna. Sawa, yule anapewa mauna, mtoto wa kike anapewa mahari, mtoto wa kiume anatoa mahari.
Mm. Mm.
Vitu vingi sheria imeeleza hikma nyingi sana za kuona kwamba mtoto wa kiume hebu apate mbili, mtoto wa kike apate moja.
Nimezingatia apate moja.
Ingawa bado kwenye jamii yetu haitoshi, bado watu wanahoji, lakini tungekuwa tuna wanawachuoni wapana zaidi wanaweza kuikinaisha jamii ikafahamu haya, basi ingekuwa ni bora zaidi.
Na Shekhe, naona swali hili la hikma ni miongoni mwa, kwanza ndio eneo zuri ambalo tunatakiwa tudumu zaidi kidogo ili jamii iweze kufaidika, kwa sababu katika zama tulizokuwa nazo tumekuwa na kundi kubwa sana ama juhudi kubwa zinazofanywa katika kuhakikisha kama wenyewe wanavyosema kumtetea mwanamke,
Mwanamke
Haki sawa.
kumtetea mwanamke. Hili na ndio msingi wa yote challenges zote hizi dhidi ya sheria ya Uislamu katika nafasi ya mwanamke. Msingi wake sana unakuja na hili kundi kubwa hili la wanaharakati wa haki za mwanamke. Kwa hiyo tukiishi zaidi hapa, nadhani jamii inaweza ikafaidika zaidi. Umezungumzia kwa mfano wa mke na mtoto.
Mtoto.
Twende kwa mfano wa mama. Pengine mtu anaweza akasema huyu mama yake amemlea, ame hivi, kwa nini yeye apate hivi, watoto wa huyu hivi, mke. Tuangalie katika fungu ambalo aliyefariki ni mtoto, kwa hiyo aliyebaki ni mama.
ni mama
Malalamiko au dhana zinaweza zikawa ni zile zile.
zile zile.
Tutizame hekima katika eneo hili.
Upande wa mama, sheria pia imeonyesha mfumo ambao mama anaweza kurithi mali ya mtoto wake, na mafungu yake mama kwa mujibu wa sheria yako mawili.
Naam.
Fungu la kwanza ni thuluthi ya mali, yani tatu, moja ya tatu, na fungu la pili ni sudusi, moja ya sita, ambayo kwa mujibu wa sheria kama nilivyoeleza hapo awali, kuna baadhi ya watu wakiwepo katika sura ya mirathi huwahamisha watu wengine kutoka katika kupata kingi kuja kupata kidogo,
Kidogo
Kidogo.
lakini wakati mwingine huwahamisha wengine katika kupata kutoka katika kupata kwenda kukosa, yani anakosa kabisa.
kabisa. Mm.
Na ndio maana maswali yanakuwa mengi, yani unaona kabisa huyu ni ndugu wa damu kabisa, inakuwaje hapati?
Mm.
Lakini mama ni miongoni mwa warithi ambao hawakosi kumrithi mtoto wao kwa sura yoyote ile,
Mm. Kwa vyovyote
Vyovyote itavyokuwa.
vyovyote itakavyokuwa, lazima amrithi mtoto wake, isipokuwa tu inaweza akahamishwa kwenye kupata kingi akaja kupata kidogo, kwa mujibu wa sura ambavyo itakuwa imekuja.
itakavyokuwa.
Kwa mfano, yule marehemu ameacha mtoto wa kiume. Mtoto huyu anawahamisha wazazi wa baba yake kutoka katika kurithi thuluthi wanakuja kurithi sudusi.
Mm.
Kwa hiyo mama badala ya kurithi thuluthi ya mali ya mtoto wake atakuja kurithi sudusi, yani moja ya sita ya mali ya mtoto wake, kwa kuwepo mjukuu wake, yani mtoto wa marehemu mtoto wake.
Mm. Mm.
Sawa. Kwa hiyo katika kufanya hivi pia sheria imezingatia kuona kwamba kuna watu wengine wanayo haki kwenye lile acho la marehemu. Endapo itakuwa sheria iko constant kwamba huyu arithi hiki chote na huyu arithi hiki chote, kuna wengine watakosa.
Mm.
Sawa, kuna wengine watakosa. Tambua kwamba anapokufa mtu sio kwamba ataacha watoto tu, ataacha baba, ataacha mke, ataacha
Mm. Acha dada.
Hadi wajukuu.
dada, yani utakuta kwamba kuna watu wengi, kundi kubwa ambalo inawezekana kwa namna moja ama nyingine, kuna wengine ambao wanastahiki kumrithi marehemu yule. Kwa hiyo sheria pia imezingatia hivyo. Kwa hiyo tukiangalia kwamba kwa jicho pana, sheria imeangalia Kwa umbali Mwenyezi Mungu katika kuonesha namna ambavyo watu wanatakiwa warithi, basi ametoa kwa mujibu ambavyo yeye ameona inafaa ili kila mtu apate haki yake katika mirathi.
Mm. Shukran sana Sheikh Yusuf Maspoti. Mtazamaji wa Africa TV ni Faidika, na tunazungumza leo kuhusiana na nafasi ya mwanamke kwenye mirathi. Tuliahidi kuwa utapata fursa nawe kuweza kushiriki nasi hapa. Naomba kukufahamisha ama kukujuza kuwa wasa ndio huu. Karibu sana uweze kushiriki nasi kwa njia ya simu. Nambari za simu zitaonekana katika runinga yako hivi punde. Kwa kutumia nambari hizo, piga simu, una lolote la kuuliza, la kushauriwa, basi wasa ndio huu, piga uweze kufanya moja miongoni mwa hayo mawili, ama hata ikiwezekana basi unaweza kufanya yote. Tunaye hapa Sheikh Yusuf Maspoti, anaweza kukupatia majibu ama ushauri kulingana na kile ambacho utataka kufahamu. Lakini pia unaweza kutuandikia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter. Kote huko unaweza kutupata kama Africa TV2. Tuandikie ujumbe ukiuliza chochote kuhusiana na swala hili ambalo tulikuwa tunalizungumza na bado tunaendelea nalo kulizungumza. Karibu sana uweze kushiriki nasi. Sheikh Maspoti, tunasubiri simu kutoka kwa watazamaji wetu. Wakati tunasubiri simu kutoka kwa watazamaji wetu, wakati unaelezea hapa kigao hichi cha mama cha mazingira ya kama anayerithi ni mwanamke, anayerithi ni mama, uligusia katika eneo kuwa kuna watu wao kazi yao ni kuhangaika kumtoa mtu katika kupata kingi kuja kwenye kupata kidogo, kumtoa mtu katika kupata kwenda katika kukosa. Kabla sijaenda huko na tizamia, kuna watu ambao wao kazi yao, mtu anasema sisi bwana tuko wa kiume wanne, dada zetu wawili, kwenye mirathi yetu bwana, sisi nyumba hii hapa ilikuwa mali ya baba yetu, sisi tunauza hii tunagawana wote sawa tu. Umeshanielewa? Kuna katika mazingira kama hayo, yani kuna watu katika mazingira kama hayo kwa ridhaa zao wenyewe wanaona bwana, sisi tugawane sawa. Katika mazingira ya mke hivyo, kuna watu ndugu wa marehemu katika ridhaa zao wanaona sisi tugawane sawa.
Sawa.
Hili limekaje? Inakuwa ni kukaidi sheria, inakuwa inahesabika kama ihsani au inakuwa imekaa kaje?
Shukran sana. Sheria ya mirathi inazingatia pia ridhaa ya warithini. Warithini watakapokuwa na tamko moja, kwa sababu ile mali ni ya kwao, watakapokuwa na tamko moja, kwa maana kwamba kuna agreement ambazo zimepita kati yao, sheria haiwabughudhi. Na ndio maana unakuta ziko familia ambazo baba amefariki, lakini wao wakaamua mali hii tuiendeleze wenyewe, hatuna haja ya
Kugawa.
Kuigawa.
kugawana. Mali inaendelezwa na kwa mujibu walivyokubaliana wao, wana benefit according to wao wamekubaliana. Sheria haiwabughudhi. Lakini ikitokea kwamba mmoja katika wale akasema mimi nataka changu,
Mimi utaratibu wenu.
utaratibu wenu mimi tumalizane niangalie mambo yangu, inatokea pia.
Tumalizane. Mimi tumalizane kabisa.
Basi nyinyi mlobaki hamna nafasi ya kukaidi, inabidi lazima ile mirathi ipite, yule bwana achukue chake, kitachosalia chenu mkombaini pamoja, muendelee na huo utaratibu. Naam, kwa sababu inazingatia zaidi kila mtu kupata haki yake bila manunguniko. Lakini kama wote kwa pamoja mkasema sisi tumepata hiki cha baba yetu kutokana na hali zetu, acha tu huyu achukue hiki, huyu achukue hiki, mmekubaliana, yani sheria haiwabughudhi. Lakini kama haki mnataka ile ipite, sheria ya Uislamu wenyewe itapita kwa mujibu wa maelekezo. Lakini sheria haidondoshi yale makubaliano ambayo warithini watakubaliana, kwa sababu ni ridhaa yao.
Umekubaliana. Sawa sawa.
Shekhe, yawezekana sasa hivi kuna mtu ndo anatazama runinga na yupo katika huu mgogoro kuhusiana na mambo ya mirathi, na yeye binafsi yake anataka asimame katika sheria ya Kiislamu. Inawezekana wapo watatu wanne, Lakini kundi kubwa la wenzao waliokuwa nao wanataka wakinzane na sheria ya Kiislamu. Sasa mtu kama huyu anaanzia wapi? Yeye binafsi anataka alifanye, hajui aanzie wapi, alifanye vipi mpaka hakikishe ili swala linaenda katika sheria ya Kiislamu.
Alhamdulillah, katika nchi yetu ya Tanzania mara nyingi sana tumekuwa tukipata masala ya mirathi ambayo watu wamepelekana mahakamani, lakini mahakama inatoa tamko, kwa kuwa nyinyi ni Waislamu, nendeni mkarithiane kwa mujibu wa Uislamu. Tunachagua tu mtu ambaye ni msimamizi wa mirathi. Mkishamaliza tafuteni mtu ambaye ni mtaalamu katika mashehe wenu awasimamie kwenye hili swala la kwenda kwa mujibu wa sheria, halafu baada ya hapo mrudi huku, kwa sababu mahakama haigawi mirathi. Mahakama inawashauri kwamba baada ya kwenda pale, kwa sababu pale watu wanakwenda kutafuta sulhu.
Sul.
Mm.
Kwa hiyo mahakama inaangalia kwamba sulhu yenu mtaipata wapi. Inawashauri nendeni mkapate sulhu hapa, sisi tutasimamia, kila mtu apate haki yake kwa mujibu wa sheria yenu.
Mm.
Kwa hiyo hilo pia linasaidia kwa upande fulani, lakini kutokana na sisi wenyewe kama Waislamu kuwa hatuikubali sana sheria yetu, hatuiishi sana sheria yetu, ndo tunakuta kwamba hii sheria sasa inatubana. Unaangalia sasa utafute alternative. Sasa kutafuta alternative unakwenda serikalini, mwisho wa siku kila mtu anapata ambavyo sio kwa mujibu wa Uislamu. Lakini tunawasihi sana Waislamu, sheria hii imewekwa kwa ajili yetu sisi, ndo ambao tunatakiwa tuipromote na tuiishi kwenye maisha yetu. Kwa hiyo tuangalie namna ambavyo inawezekana kila Muislamu ahakikishe kwamba mirathi yake inapita kwa mujibu wa sheria ya Uislamu.
Siku zote haipiti mirathi mpaka mtu afariki.
Naam.
Maana yake harithiwi mtu akiwa hai.
Akiwa hai.
Miongoni mwa maeneo ambayo hili neno ambalo tumeishi nalo zaidi leo katika mazungumzo yetu, nafasi ya mwanamke, nafasi ya mwanamke katika mirathi, nafasi ya mwanamke katika mirathi, miongoni sana ya maeneo ambayo yana shida shida na hawa wanaharakati wa haki za wanawake wamekuwa wakiyapigania sana ni wanapotalakiana watu. Sheria za kimamlaka hizi mara nyingi huwa watu hususan wanawake wa Kiislamu wamekuwa wakizikimbilia sana katika mazingira kama hayo ya watu wanapotalakiana. Kama watu wametalakiana, kuna mali, kuna nini, na bado utaratibu wa Kiislamu unatajwa kama kumgandamiza gandamiza bado mwanamke katika mazingira hayo. Pia tuko nje kidogo ya mada, lakini mlango ni ule ule.
Ya.
Kwa faida tu ya mtazamaji, unaweza kutupitisha hikma ya katika eneo hilo.
Unajua katika kitu ambacho sisi naweza nikasema kwamba kinasababisha mvutano mkubwa kwenye acho la marehemu ni kutokuwa na uwazi kwenye mali. Kwa mfano, mimi au wewe shekhe unaweza ukaoa leo, lakini wakati unaoa tokea uko nyuma una duka lako.
No, no.
Mm.
Ukishaoa, mke uliomuoa unamweka pale dukani, lakini haubainishi unamweka kama nani.
Ndio.
Ni business partner, unamweka kama muuzaji wa kawaida ambaye anastahiki alipwe kila mwezi, unamweka kama ni msaada tu kwa wakusaidie, na je, mmekubaliana kwenye hilo?
Mm.
Au unamweka yeye kama nani? Sasa inapokosekana uwazi hapa, ndo mara nyingi sana matatizo yanaanzika.
Yanakuja.
Sawa, mwanamke unapomweka pale, inawezekana kwa namna moja anaona kwamba hii mali ya mume wangu yetu, mwisho wa siku atakuja kudai, kumbe wewe ile mali ni yako. Yeye sasa ukubainisha ulimweka kama nani? Kama ni muuzaji tu, je, kuna makubaliano yoyote ya kimalipo?
Na malipo.
Unamlipa?
Na je, ulikuwa unamlipa?
Mm.
Unaona? Sasa hapa ndo sehemu ambayo inatakiwa watu wawe wawazi. Mnapofanya ushirikiano, kunakuwa na aina gani ya ushirika? Maana pia mtu mwingine anahisi kabisa kwamba kwenye mali ya mume wake yeye ni mshirika. Sasa je, katika sheria za sharika ametimiza angalau moja? Sasa inapokuja kwamba uwazi unakosekana na hatutaki kubainisha kwamba yule pale anapokaa dukani kwako ni kama nani, Baada ukiondoka sasa ndo matatizo inaanza hapo.
Shida inaanza.
Lakini kama nilivyozungumza katika siku za nyuma katika kipindi chetu hiki kwamba ubainifu, uwazi wa kila sehemu ambayo unamiliki ni muhimu sana ili kuondosha misunderstanding ambazo zinaweza kupatikana kwenye familia.
Kama hizi ambazo zinaweza zikapatikana.
Sasa nadhani Rajab kwenye pointi hiyo Sheikh amezungumza kitu, mimi kuna kitu kimegonga kichwani mwangu. Watu wengi sana, matatizo mengi ambayo yalikuwepo ni kutokuwa wazi, kwa sababu mke unamweka pale ubainishi yeye na shekhe, iko ulichokizungumza, 90% watu tunaishi kwa mazoea, yaani kwamba huyu ni mke wangu, kwa hiyo yeye anafanya tu kwamba na mimi huyu ni mme wangu, nipo hapa nauza duka, tunakula, maisha yanakwenda.
Yes.
Lakini mwisho wa siku ikitokea matatizo, huyu bwana amefariki, ndipo ambapo huyu mwanamke habainiki, ulikuwa unamlipa yeye kama nani. Kwa hiyo shekhe, hiko ambacho umekizungumza napigia mstari hapo, yaani ni moja kati ya sehemu ambayo Sheikh Rajab ndo kuna matatizo makubwa sana.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nadhani kimsingi elimu inatakiwa itolewe kama hivi shekhe alivyozungumza hivi, natakiwa tupigie sana kelele kuhusiana na haya masuala.
Na ndio lengo kubwa la Faidika, mtazamaji wa Africa TV, na bila shaka utakuwa unafaidika ama umefaidika tangu tulipoanza kuzungumza katika kipengele hichi mpaka hapa ambapo tunafikia. Sheikh Yusuf Maspoti, muda wetu sio rafiki sana, dakika zetu zimekwisha. Labda kwa dakika mbili hivi, wastani wa dakika mbili, uzungumze na watazamaji kwa ujumla wao, lakini haswa wakina mama dada zetu ambao haswa ndio ambao tulikuwa tumewagusa zaidi katika mada ambayo tulikuwa tunazungumza kuhusiana na hichi ambacho tumekizungumza. Una wanasihi kitu gani?
Nasaha zangu ni kufata tu milolongo sahihi ya sheria kwa mujibu ambavyo tumeelekezwa kwenye Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia ijmai za wanawachuoni wetu wametuongoza vipi ili kufikia malengo madhubuti kabisa ambayo tunayahitaji.
Naam. Sallallahu alaihi wasallam.
Si hivyo tu, kikubwa pia naomba sana wanawake wapende kutambua sheria. Kwa kawaida ukijua sheria hautonyanyasika. Na unapojua sheria basi mara nyingi sana hata ukitaka kudai haki yako utapata kwa mujibu ambavyo sheria inakutaka upate. Lakini swala la kusema kwamba sheria ya Uislamu inamkandamiza mwanamke, hili hapana. Sheria ya Uislamu ndo ilomtoa mwanamke kutoka sehemu ambayo alikuwa hapati mirathi ikamleta katika sehemu ambayo anapata mirathi.
Yeah.
Watu walikuwa hawamwangalii kabisa kama mrithi, kama kitu cha kurithiwa.
Kama mrithi walikuwa wanamwangalia kama kitu cha kurithiwa.
Unaona bwana. Kwa hiyo sasa hebu tuangalie kwa upana zaidi namna gani ambavyo sheria ya Uislamu imemsaidia mwanamke, na sio kwenye kurithi tu. Tunaambiwa huko nyuma, enzi za kijahilia, ilikuwa mtu akipata mtoto wa kike anasikitika. Mungu anaeleza ndani ya Qur'ani, wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim. Alafu sasa sio anasikitika, ana feel aibu.
Najisikia vibaya
Yatawara min alqaumi min su'i ma bushira bihi. Sasa anajiuliza ayumsikuhu ala hunin am yadusuhu fi turab. Lakini Uislamu ulivyokuja ukaja kuondoa ule dhana mbaya ya kiakili kutoka kwa hao watu na kuja kuona kwamba mwanamke ni mtu muhimu sana, mpaka Mtume akasema al-ummu, mama ni chuo.
hiyo dhana nzima.
Ukimweka ndani mama ambaye ni mama bora, basi familia nayo lazima itakuwa bora.
Familia bora. Shukran sana Sheikh Yusuf Maspoti. Mtazamaji wa Africa TV, alikuwa ni Sheikh Yusuf Maspoti ambaye tulikuwa naye katika Faidika ya Asubuhi Njema Jumapili ya leo, na tulikuwa tukizungumza kuhusiana na nafasi ya mwanamke kwenye mirathi. Nafasi ya mwanamke kwenye mirathi. Bila shaka tutakuwa tumejifunza mengi. Sheikh, inshallah tutaangalia katika nafasi na mfululizo wa ratiba zetu katika vipindi vingine, tunaweza kupata wasaa tukaweza kutazama zile
Kumla mbuzi. Kwa hiyo huyu anabakia hivyo hivyo, anabaki hivyo mpaka mwenyewe atakapotokezea. Ikiwa ni eneo ambalo kwamba mnyama anaweza, ni mnyama ambaye anaweza akaliwa na wadudu akapotea moja kwa moja asipatikane na mwenyewe, huyu unatakikana kwamba ufanye nini? Umchukue, afanye nini? Na Mategemeo ni yale yale kwamba ima ukimchukua unaweza ukamchukua kwamba umle, uhifadhi
Kiasi chake.
Thamani.
thamani yake, au fanye nini, au uuze, au ukubali kwamba ubaki uendelee kufanya nini,
Mm.
Kumfuga.
kumhudumia. Siku atakapotokea mwenyewe unamkabidhi mnyama vyote alichokuwa nacho
Uzao wote wa ule mnyama.
Na bila kudai sumni kwamba mimi nimemlea huyu nimemfanya hivi.
bila kudai cha ambacho cha kwamba sababu ni hilo ni jukumu lako, umeamua wewe kwamba wewe ufanye nini, ubaki naye na thamani.
Ungemla ukabaki na thamani.
Ungemuuza ukabaki na thamani, lakini umeamua kwamba ubaki, jukumu hili lafanye nini, litakuwa ni la kwako wewe.
Sasa ni la kwako.
Yaani sije kasema bwana mimi alikuja mmoja nikupe mbuzi wote sasa hizi.
Umeamua, umejitolea sasa wewe mwenyewe. Hilo si lako. Sasa wewe mwenyewe uliamua kujitolea katika eneo. Kwa hiyo na ndio hapa sasa unapookota lazima uelewe nilichokiokota ni kitu gani, kina mambo gani ambayo yanayotakikana.
Eh, eh, sasa.
Sasa kuna eneo lingine hili ambalo sasa ndio umeligusia awali, eneo hili la vitu ambavyo kwamba vya thamani ambavyo kikawaida vinaishi muda mrefu na viharibiki, ikiwemo nini?
Mrefu.
Fedha.
Fedha.
Sasa hivi utaratibu wake sheria, jambo la kwanza kabisa unapoviokota unatakikana uvitambue vizuri. Wewe mwokotaji
Naam.
unavitambua vizuri. Unavitambua vipi? Unatambua uelewe kwenye chombo kilichokuwa kimewekewa hicho fedha, vitu vilivyomo ndani ya nini hicho chombo, na
Kimewekea.
Mm.
hata vifungo kama vimefungiwa. Kwa mfano labda ni begi lina zipu ya aina gani, ni plastiki au ni ya nini, ni ya chuma, ina mifuko mingapi, yaani uweze kuelewa kwa undani kabisa na kujua vile vile thamani yake ni kiasi gani,
Manake hapo unatengeneza vigezo vya kupata uthibitisho wa uhalali wa mmiliki.
kupata uthibitisho wa miliki.
Mm.
Uelewe vile vile kwamba ndani kuna vitu vya aina gani aina gani, ikiwezekana kama ni vitu vya kupima uzito wake ufanye nini, uelekane.
Uweze
Pengine labda kuna fedha lakini kuna na madini, zote hivi ufanye nini, uwe umevielewa kwa ukamilifu wake.
Uvitambue.
Halafu unafanya nini? Unavihifadhi. Wakati wa kuvichukua hivi, kuna vitu viwili vya msingi unaweza kuvifanya. Unachukua hatua ya mwanzo kwa kusudio la kumtafuta mwenyewe. Kwa hiyo jukumu lako wewe ni kumtafuta nani? Kumtafuta mwenyewe.
Mwenyewe.
Mwaka atakaotokezea, lakini nimeviweka na msubiri nani? Nasubiri mwenyewe. Kuna mtu unachukua kwamba mimi nataka kwamba mwenyewe hajatokea, baadaye ni vimiliki. Ndio hicho kipengele tulichofanya nini? Tulichokizungumzia. Hii nayo ina utaratibu na masharti yake. Sasa kwa hiyo ile hatua ya mwanzo ya kwamba kusudio lako ni kuvihifadhi, na hivi ambavyo kwamba tunasema kwamba unakusudia kwamba baadaye uwe ni mwenye kuvimiliki, inatakikana jambo la kwanza kabisa uhakikishe kwamba unapovihifadhi, wakati unatufuatia hatua zinazofuatia ambazo tunazielezea, uvihifadhi katika eneo stahiki.
Naam.
Eneo stahiki vipi? Tunajua kwamba ikiwa ni gari ni eneo gani inapohifadhiwa, ikiwa ni fedha ni eneo gani inafanya nini inapohifadhiwa. Sasa kwa mfano leo hii usije ukachukua mfano milioni 100 na unaziweka nyumbani, watu wakipata taarifa wanaweza maeneo kama kuna
Wakakuvamia.
Inaweza ikawa balaa.
baada kama kwa hiyo vitu kama hivi watakana kwamba wakati huo ufanye utaratibu kwamba uviweke kwenye sehemu ambayo kwamba ina usalama wake.
Usitafute sehemu. Naam, naam.
Au sio ukachukua kwamba milioni 1, lakini milioni 1 ukaweka juu ya draw kwenye chumbani kwako nani kwenye ukumbi. Uhifadhi eneo ambayo ni stahiki ya kuhifadhiwa kitu cha namna kama hiyo.
Naam.
Sasa baada ya hapo sasa una jukumu wewe la kuhakikisha kwamba unatangaza kwa muda wa mwaka mmoja kila eneo ambalo linafanya linastahiki kutangaza. Zamani ilikuwa inatumika sana zaidi misikiti, kila baada ya sala hatua za mwanzo. Baada ya hapo kwa mfano, au unaweza kufano kwa hatua za mwanzo, watu mara nyingi wanakuwepo asubuhi, swala asubuhi, na watu wanakuwepo swala Aisha. Kwa hiyo swala asubuhi unatangaza na swala Aisha unafanya nini? Unatangaza.
Unatangaza.
Baada ya muda fulani pengine endelea mwezi, miezi miwili, baada ya hapo inakuwa Ijumaa mpaka Ijumaa, baada ya hapo pengine mwezi mpaka mwezi, kadiri ambavyo unafanya nini sasa. Na hivi vile vile katika huku kutangaza kuna aina mbili. Mmoja ni ule ambaye alikusudia kwamba mimi ni kutangaza ili mwenyewe atokee. Huyu ikiwa utangazaji kwa mfano kama leo unahitaji gharama, gharama hizi ima zitatoka Serikalini au Baitul Mali katika sheria.
Naam.
Kwa hiyo mahakama itasema kwamba huyu mtu apewe kiasi fulani ili atoe matangazo ya hichi alichofanya nini,
Atara
Mm.
alichokiokota. So kusudio lake ni kufanya nini? Ni kuhifadhi.
kurejea
Lakini wapo kwamba unania kwamba mimi baada ya muda ikimalizika, sheria itakayofuata ni miliki, gharama za utangazaji zitakuwajibikia wewe.
lazima uzilipie.
Gharama za utangazaji, kutangaza. Wewe si unakusudia kwamba kufanya nini? Kumiliki. Kumiliki. Yule tunasema kwamba aende serikalini. Au anaweza hata akachukua sehemu ya nini? Sehemu ya mali ya kukopa.
Mm.
Ya ile mali iliyoiokota, sehemu yake akakopa kwa nani? Kwa huyu nani? Huyu mwenye mali ambaye hajapatikana.
Akaitangaza.
Akatumia kwa ajili ya matangazo. Kwa ajili ya matangazo. Sasa hivi mtu unaweza kuona muda huu leo yupo hapa, kesho yuko sehemu nyingine. Kwa hiyo matangazaji tu kutangaza msikitini bado ni jambo ambalo alifanya nini? Halina uwepesi kumfikia mtu taarifa. Lakini kuna njia hizi za mitandao zina nafasi kubwa sana ya kuweza
Mm.
Kuweza kusambaza.
kufanikisha. Kwa hiyo ikiwa kwamba kusudio ni kuhifadhi, inatosheleza hilo. Na gharama zinaweza kutoka ima serikalini, ima kutoka kwa nani? Kwa mali ya huyu aliyefanya nini? Aliyepoteza. Ama ikiwa ni suala kwamba wewe umeazimia kwamba baada ya muda ukimalizika ni miliki, basi hapo utalazimika ugharimie matangazo. Kwa hiyo kama ni kutangaza kwenye magazeti, kama ni kutangaza kwenye vyombo vya habari, gharama hizo zitakuwa ni nani?
Mm. Zote zitakuwa ni juu yako
Zitakuwa ni juu ya kwako, juu ya kwako wewe. Sasa ikiwa kwamba kusudio ni kumiliki, baada ya mwaka ambao ndicho kipindi cha kutangaza, mwaka ukikimalizika, hizo wewe utaweza kufanya nini? Kuzimiliki. Itakuwa ni miliki yako. Lakini umiliki huu kama tulivyosema ni umiliki ambao si umiliki kwa moja kwa moja, kwa sababu akija akitokea mwenyewe uzirejesha.
Utastahili kuzirejesha.
hata kama ni miaka 3 mo.
Hata kama ni miaka 20 utalazimika kufanya kurejea. Kama ipo vile vile umrejeshee, kama ipo nusu nyingine ushatumia umrejeshee nusu, na nyingine ufanye nini?
Kama ije umlipe.
Umlipe. Na ndio maana tunasema kwamba umiliki wa kuokota katika sheria ni umiliki mdhaifu sana, ni umiliki dhaifu sana. Kwa hiyo kumiliki kuokota si kitu ambacho kwamba kinakufanikishia wewe kwamba uweze kumiliki. Hii ndio asili.
Shukran sana Sheikh Ibrahim Ghulam kwa maelezo yako mazuri hayo kuhusiana na swala zima la hichi kiokotwa kwa mujibu wa sheria ya Uislamu. Kwa sasa mtazamaji, tukupe fursa pia kuweza kushiriki nasi katika hiki ambacho Sheikh wetu Sheikh Ibrahim Ghulam ameweza kutuelezea nini sheria ya Kiislamu inazungumza, taratibu zipi uweze kufata unapookota amana kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu. Karibu sana, nambari za simu zitaonekana katika runinga yako hivi punde. Kwa kutumia nambari hizo tupigie ili uweze kuuliza swali lolote lile ambalo unahitaji kufahamu kuhusiana na taratibu za kiokotwa kwa mujibu wa sheria ya Uislamu. Lakini pia unaweza ukatuandikia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter. Kote huko unaweza ukatupata kama Africa TV2. Tuandikie ujumbe la kama una swali ama unahitaji ushauri, pengine unacho kitu ambacho umekiokota na siku zote kilikuwa kinakutatiza tatiza, basi wasaa ndio huo. Tunaye hapa Sheikh wetu Sheikh Ibrahim Ghulam, unaweza ukapiga na ukauliza swali au ukahitajia ushauri kuhusiana na hilo jambo na Sheikh akakupa ufafanuzi hapa.
Sawa sawa. Shekhe, bila shaka umetupa elimu kuhusiana na kitu kiokotwa.
Naam.
Kiswahili leo nimechukua kitu kutoka kwa Sheikh Ghulam, kiokotwa. Mathalan, Shekhe, mtu ameokota fedha kama hivyo milioni 150, imepita mwaka, akaamua ile fedha aiweke katika swadakatul jaria, kujengea msikiti, kujengea madrasa, kwa lengo kwamba hata mwenyewe akitokea wakati huo, labda mimi nimetangulia mbele za haki, huyu aloiokota, kwamba mimi ile dhima nitakuwa nimeiepuka kwa sababu nimejenga msikiti, nimejenga kituo cha kulea yatima, nimefanya masuala ya kheri. Sheria inaruhusu kufanyia kitu kama hiko cha kheri katika masuala ya Uislamu? Karibu.
Tunasema kwamba kuokota si kumiliki. Hili lazima tulizingatie. Kuokota si kumiliki.
Siku miliki.
Hasa ulipotumia kujenga huko ulikusudia vipi? Ulikusudia kwamba ni ile ya kutaka kumiliki, kwa maana kwamba unajijengea sasa msikiti ili upate fadhila, upate sawa. Ikiwa ni hivyo, akija akitokea utakiwa ulipe
Unatakiwa mlipe.
Nimrejeshee kile kiasi.
kile ulichotoa. Ikiwa kwamba kusudio kwamba nini kuhifadhi, bado zibaki zifanye nini?
Zihifadhiwe. Ukiondoka wewe, wahifadhi wanaofanya nini? Wanaorithi. Ikifika mahala ambapo kwamba labda sasa hatuna mategemeo tena, basi madam kusudio si kumiliki, zirejeshwe kwenye baitul mali.
Kwa zinatakiwa zirejeshwe katika mazingira ya nchi kama zetu sasa, ambazo swala zima la Baitul Mal unatakiwa uzirejeshe wapi?
Zirejeshwe katika nchi kama zetu ambazo kwamba mfano hazina baitul mali, labda kwa mfano sijui kama kwa mfano labda wenzetu kama kule wana idara ya wakfu na vitu kama na vitu vya namna kama hiyo inaweza ikatumika. Nchi ambayo kwamba haina eneo lolote lile, je, na watu wamekuwa na woga huu kidogo kwenye taasisi, kwa sababu mara nyingi nazo taasisi zinakuwa zina nilipaswa kwamba hilo jambo lifanye nini, lisimamie, kwa sababu ambao kwamba tupo kwenye nchi ambazo kwamba ndo kabisa Uislamu wenyewe unaonekana kama ni kitu tu cha mtu binafsi.
Naam.
Naam, Sheikh, tukukatize, tunaashiriwa kwenye line ya simu, tuna mtazamaji. Mtazamaji, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Naam, unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Napiga simu kutoka Igunga, Tabora.
Kutoka Igunga, Tabora. Jina nani kaka?
Naitwa Furaha Ismaili.
Karibu sana, bila shaka unafuatilia meza ya sheria asubuhi njema. Una swali ama una ushauri? Sheikh Ghulam yupo hapa, karibu.
Naam, shehe wangu, mimi nimeokota dhamana,
Ndio.
nimekaa nayo ndani ya mwaka mzima na nimetangaza kila sehemu, mwenye nayo amekosekana, na imefika stage ya dhamana nimeitumia. Baada ya miaka miwili mwenye nayo ndo anaonekana, na uwezo wa kuirudisha ile dhamana sina. Nini hukumu yangu shehe wangu?
Sawa Sheikh wangu kutoka Igunga, una swali jingine?
Hapana shehe wangu, hilo hilo.
Basi usiwe na shaka, Sheikh Ghulam yupo hapa na utapata majibu ya hiko ulichokiuliza.
Inshallah, inshallah.
Haya.
Naona eneo linakuwa zito zito kidogo hili la kwamba umetangaza imekaa muda mrefu, alafu ukaona pengine hii pesa labda niitumie, alafu mwenyewe akitokea mazingira sasa yawe kama ndio mazingira yanakuwa kama hayo, kwa sababu mara nyingi labda mtu atumie katika mazingira ya kibiashara, lakini katika mazingira mengine ukitumia kiwango cha pesa ambacho utakuwa umekiokota inaweza ikawa shida. Yaani sijui utakavyokuja kumjibu, lakini nasema kwa dhana ya kawaida na katika mtazamo wa kikawaida tu. Na tunaye mtazamaji mwingine kwenye line ya simu. Mtazamaji, assalamu alaikum. Kwenye line ya simu, assalamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Tunazungumza na nani dada yetu, na unapiga simu kutoka wapi?
Mimi naitwa Ummu Muhammad, natokea Tanga.
Ukhti Ummu Muhammad, ongeza sauti kidogo.
Mimi Ummu Muhammad natokea Tanga.
Karibu Ummu Muhammad kutoka Tanga. Karibu sana, nasikiza swali lako.
Sisi tuliokota
Ndio.
ng'ombe wawili
Naam.
toka Idul Adha.
Ndio, ndio.
Sasa tukawatafuta kwenye mazizi ya ng'ombe kote, tumetafuta, kila mmoja akasema hana ng'ombe aliyopoteza,
Ndio.
na ikawa hatuna mtu wa kuweka yule ng'ombe kuwahifadhi. Hatukuweza kuwahifadhi yule ng'ombe, ikabidi tuwachinje, tuwagawe, wengine tukala.
Ndio.
Je, hukumu yetu mpaka leo hajatokea mtu. Je, inakuwaje?
Sawa sawa, Ummu Muhammad kutoka Tanga, tumelipata vizuri sana swali lako. Inshallah endelea kufuatilia kipindi, punde tu utapata majibu ya ulichokiuliza.
Inshallah, inshallah, shukran.
Shukrani. Na mtazamaji wa Africa TV, tutapokea simu moja tu ya mwisho, simu moja ya mwisho kama itakuwepo. Muda wetu umekimbia, dakika zimekimbia sana. Kwa hiyo tukipata nafasi tutapokea simu moja tu ya mwisho, alafu tutaelekeza yote yaliyoulizwa kwa Sheikh Ibrahim Ghulam ili aweze kuyapatia majibu na ufafanuzi. Simu moja ya mwisho kama itakuwepo. Sheikh Ibrahim,
Bila shaka eneo hilo Sheikh Rajab ndo eneo ambalo watu wengi
eneo la endapo utakitumia kile ulichokiokota alafu mwenyewe akirudi hauna. Naam, simu yetu ya mwisho kwenye line ya simu. Asalamu alaikum.
Amepotea bwana kwa dakika na muda uliobaki, kwa sababu huyo ambaye tulimtegemea wa mwisho amepotea. Basi inshallah simu zetu hizi hizi mbili tulizobahatika kuzipata katika meza ya sheria asubuhi njema ya leo ndizo ambazo tutazielekeza kwa Sheikh Ibrahim Ghulam ili aweze kuzipatia majibu. Kwa maana hiyo maswali kwa njia ya simu tumefunga. Sheikh Ibrahim Ghulam, tuna maswali mawili yameulizwa. Swali la kwanza ameulizwa ndugu yetu kutoka Igunga, Tabora.
Anasema yeye aliokota mali, ameitumia, miaka ikapita,
Katangaza imepita miaka miwili.
akatokea mwenyewe. Lakini yeye swali lake sasa kwamba ametokea mwenyewe na yeye hela ametumia na uwezo wa kulipa hana, anajiulizia sasa nini hukumu yake?
Wakati tunaanza kipindi tulizungumza aina za uokotaji na tulisema kwamba unapookota kitu hichi unatakikana uwe na makusudio haya,
Ndio.
Mawili.
moja ya makusudio mawili.
Naam.
Je, unaokota kwa ajili ya kuhifadhi? Ikiwa kwamba umeokota kwa ajili ya kuhifadhi, ina maana kwamba huna haki ya kufanya nini? Ya kutumia.
Ya kutumia.
Unahifadhi katika eneo ambalo itabaki mpaka itakapobaki.
Naam.
Hii ni eneo la kwanza. Eneo la pili ni kwamba naokota kwamba baada ya muda mimi nifanye nini? Niitumie, nimiliki.
Kama mwenyewe nikimtafuta kwa taratibu hajapatikana, ni miliki.
Mfuta hajapatikana, nimiliki. Kwa hiyo unaweza ukamiliki baada ya mwaka, lakini tukasema umiliki huu ni umiliki dhaifu, ina udhaifu umiliki wenyewe.
Ni umiliki wa muda tu mpaka mwenyewe atakapotokea. Akitokea umekufa.
Umiliki kama mwenyewe hakutokea basi ndio ushamiliki, ushatumia. Lakini akija akitokea, uelewe kwamba utalazimika kufanya nini?
Kumlipa.
Kumrejeshea. Sasa ni lazima kwanza, siku ya kwanza kabisa ujiulize hapa wakati unaokota, wakati mimi nikuta kikombe hichi, nachukua kikombe, nia yangu, azma yangu ni ipi? Kama ni kuhifadhi, inabakia kufanya nini?
Tukihifadhi.
Kuhifadhi.
Kulipa.
Kama ni kutumia, uelewe kwamba kikiharibika nabeba nini?
Tamam.
Nabeba dhamana.
Kwa hiyo swala unatakiwa ulitengeneze tangu unavyookota.
Mwanzo kabisa unaokota, tangu mwanzo kabisa unaokota.
Sheikh Ghulam.
Sasa imetokezea bahati mbaya, pengine hilo sasa nilikuwa sielewi hilo, nimesha.
Ndio.
Sasa hapa ni sawa sawa na kwamba mtu unadaiwa na huna uwezo wa kufanya nini, wa
Wakulipa
Wakulipa.
kulipa. Kwa hiyo ni masuala ya makubaliano kati yako wewe na nani, na huyu
na yule anayekudai.
Anayekudai.
anayekudai. Kwa sababu ulichokifanya ulikifanya kimakosa, lakini unamwambia kabisa nifanya hivi kimakosa, nilikosea, lakini nijitahidi kufanya suluhu. Kwa hiyo tukubaliane namna gani ambavyo nitaweza kufanya nini, nitaweza kukulipa.
Kwa hili linabaki kuwa deni.
Deni ni deni.
Dada yetu Ummu Muhammad kutoka Tanga, wao wameokota ng'ombe wawili. Anasema ilikuwa kipindi cha Eid al-Adha.
Eid al-Adha.
Wameokota ng'ombe wawili na wakawatangaza, wakazunguka zunguka nao kwenye zizi. Sina uhakika walitangaza kwa muda gani, naomba mimi nitengeneze swali la kwanza lianzie hapo. Katika mazingira haya ya mnyama, utangazaji pia unatakiwa uwe wa muda gani? Alafu baada ya kutangaza na kuangalia katika mazizi yote ya wafugaji, kwa hakuna aliyepoteza ng'ombe, wao wakaona uwezo wa kuwahifadhi hawawezi, wakawachinja nyama wakagawa na nyingine na wao wakala, wakapata kitoweo.
Wakapata riziki.
Wanasema nao hukumu yao ikoje?
Ummu Muhammad, kama ulitufuatilia tokea mwanzo, sasa tumezungumza, tumejaribu kuzungumza kitaaluma ili tukupe picha ya kile ambacho unakiendea.
Naam,
Kwa hiyo kama ulitufuatilia mwanzo, pia mnyama tulishazungumza kwamba nini unachotakiwa kukifanya.
ndio.
Ukimwokota mnyama ikiwa mwenyewe anaweza kujitegemea, usimchukue, muache mpaka mwenyewe atakapo.
Kama hawezi kuliwa na wanyama wakali,
Hawezi kuliwa na wanyama wakali. Lakini uwezekano kwamba hawezi kunywa na wanyama wakali, lakini unajua maeneo haya akitembea tembea atachukuliwa na watu wabaya.
Ataibiwa.
Pia ni aina
Watamchinja.
Ya kunusuru pia,
ya mnyama mbaya. Kwa hiyo unaweza kumchukua kwa njia hiyo, lakini unapomchukua tulisema una hiari. Hiari ya kwanza tulisema kwamba umchukue
umhifadhi, umfuge,
umfuge. Tusema hiari ya kwanza kwamba umchukue, umle, thamani uweke.
thamani uweke,
Umu Muhammad, sijui kama hilo ulilifanya, au muuze uweke thamani.
au muuze thamani uweke.
Sasa ukawa uwezo wa kukaa naye huna, uza ubaki na nini
Sababu uwezo wa kukaa naye huna.
Kwa maana hiyo, yakitokea mazingira uwezo wa kumhifadhi huna, basi weka hapo kwamba
na thamani yake huna.
Option ni mbili.
Ni
kama utaweza wewe, una uwezo, tumia, weka thamani.
Urejeshe.
sasa
Huna uwezo, uza, weka
uza
Weka thamani.
thamani.
weka thamani. Sasa una uwezo huo wa nini? Wewe unataka kwamba ufanye nini? Umsubirishe, ubaki naye, umfuge, lakini ugharamie nini? Gharama za kufuga. Kwa hiyo majani, si nini, hizo zote gharama.
Na akizaa akinini, ujue kwamba chote kinachopatikana kutokana na wewe ni cha nani? Ni cha mwenyewe siku atakayotokezea.
Mm.
Sasa Muhammad, jiangalie katika haya, ni lipi ambalo ulilofanya.
Mm.
Ikiwa tu kwamba ulikula na sadaka, basi hiyo sadaka ni ya kwako wewe, si ya nani?
Mm. Sio ya yule.
Si aliyepoteza ng'ombe.
Aanze kuchanga mwenyewe akitokea.
Wewe anza jiweka vizuri, akija akitokezea, hakutokezea basi ndio umeshamiliki.
Shehe, lakini huyu amekula na watu wote, akishatokea anaweza kumfuata moja moja.
Da, umemwelewa Sheikh alichosema? Sheikh anasema sadaka aliyoitoa kina Umu Muhammad, wamejitolea wao sadaka,
Wow,
Okay.
wamefanya kheri kwa kujitolea wao sadaka.
sadaka
Sasa wajipange pange, siku wenye ng'ombe akitokea inabidi wawalipe kwa thamani ya wale ng'ombe wawili, na pengine wenye ng'ombe wamesikia hapa kupitia Africa TV.
Kwa thamani ya ng'ombe.
kwamba Tanga huko kuliko kumbe ng'ombe tuliwapoteza, Umu Muhammad ndio ametoa sadaka.
Kumbe Umu Muhammad katoa sadaka.
Shukran sana mtazamaji wa Africa TV. Sheikh Ibrahim Ghulam, muda wetu sio rafiki sana, labda kwa dakika moja tu wanasi watazamaji kwa ujumla wake kuhusiana na swala zima hili la hivi viokotwa na hizi amana za watu ambazo mtu anaweza akaziokota, na swala zima la kufuatilia kwa mujibu wa taratibu na sheria ya Uislamu inavyoelekeza. Karibu sana wanasi watazamaji.
Nacho nasihi nafsi yangu na nasihi watazamaji kwa ujumla. Ulimwengu tunaokwenda nao ni ulimwengu ambao umekosa uaminifu.
No.
Umekosa uaminifu wa kiasi kikubwa kabisa. Lakini unakuwa wa kukosekana uaminifu kunakuwa kuna nafuu kwa mtu ambaye hana mwongozo.
No.
Lakini unapokuja kukosekana uaminifu kwa mtu ambaye ana mwongozo, kwa kweli hapa inakuwa ni dosari kubwa sana. Sisi kama Waislamu tunapaswa kuwa vigezo na vioo vya kuonesha watu Uislamu ni nini, na tuoneshe kivitendo. Na katika maeneo muhimu ni eneo hili vile vile kufanya nini? La kuokota.
Mm.
Unapookota kitu onesha umuhimu. Kwa kweli ikifika mahala ya namna kama hii, basi kwa kweli yule ambaye anaona na yule ambaye anasikia, kwa kweli anaona thamani ya nini? Anaona thamani ya Uislamu. Mimi nakumbuka siku moja alinirejeshea chenji mtu mwenye daladala, conductor. Akanirejeshea, lakini akanirejeshea na ziada, nakumbuka kama sijui 100 au 200, nikamrejeshea. Kwa kweli hii ilimshangaza.
Mm.
Hii kumrejeshea kwamba mimi bwana nilikuwa nikamrejeshea, hii inamshangaza. Sasa ikiwa kwamba hali ni hizi, kwamba mtu hata kumrejeshea 100 inamshangaza, anaona mtu kwamba ni subhanallah, anaona thamani ya huyu mtu.
Mm.
Hebu turudi katika utaratibu na sheria za Kiislamu katika haya maeneo na maeneo yote kwa ujumla. Tukirudi katika sheria ya Kiislamu, tukautekeleza Uislamu wetu kwa vitendo, kwa kweli watu wengi watavutika kufuata Uislamu.
Shukran sana Sheikh Ibrahim Ghulam, tumefaidika kwa kweli kwa darasa ambayo tumelipata hapa kuhusiana na vyokoto kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu. Tunakushukuru sana, Allah akulipe kila la kheri.
Amin.
Na mtazamaji wa Africa TV, mpaka kufikia hapo sisi hatuna tena la ziada, wakati wetu umekwisha. Allah akijalia, inshallah tutakutana tena weekend ijayo kuanzia asubuhi njema ya Jumamosi na Jumapili yake insha Allah. Mimi naitwa Rajab Msami.
Mimi naitwa Ayubu Mgema.
Ulikuwa nasi tangu hapo tulipoanza majira ya 3 kamili asubuhi mpaka hapa ambapo tunafikia tamati ya asubuhi njema ya Jumapili. Shukrani za dhati zikuende wewe mtazamaji ambaye ulitenga muda wako kutufuatilia tangu tumeanza mpaka hapa ambapo tunahitimisha, lakini pia shukrani za dhati ziende kwa wadhamini wetu ambao wamefanikisha pia matangazo haya kukufikia wewe mtazamaji popote pale ambapo unafuatilia kipindi. Bidhaa bora Bakhresa, unga bora wa ngano, kadhalika maziwa ya Asas. Lakini pia shukrani za dhati kwa timu nzima ya Asubuhi Njema. Serge Lumo alikuwa kwenye upande wa, yeye ndio alikuwa mukhrij leo, tulikuwa na Saleh Bale, lakini pia tulikuwa na Binego Abdul. Mpaka kufikia hapa sisi hatuna la ziada, tukutakie tu asubuhi njema na utazamaji mwema wa mfululizo wa vipindi vinavyoendelea hapa katika kituo chako bora cha televisheni cha Africa TV2. Tunasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu tusameheane, chuki tusiekeane, tusitete tupendane.
Sheso mchezo, shatumia maneno.
Watoto ni sehemu ya maisha. Katika kulithibitisha hilo na kulitambua hilo, Africa TV2 mwongozo.